Nimalize. Siku moja Sayyidina Israilu alayhi salamu, Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad alikwenda sehemu, alikutana na mtu yupo katika sakarati mauti. Mtume alikuwa anamwona Israilu, akamwambia bana, subiri kwanza, huyu katika wale wafuasi wangu wenye imani sana, sasa subiri. Akasubiri, baadaye yule bwana akawa amekufa. Lakini alimuuliza, we Rasulullah, kwa nini uliniambia nisubiri? Akasema huyu katika wale watu wanaompenda Mungu, ana swali, anatoa, hatukani mitusi, avuti bangi, ana lolote huyu. Akaambia sasa, sikiliza, we mtume huwajui watu wako kama ninavyowajua mimi Israeli. Kwa nini? Akaambia hivi, mimi kwa siku, jamani sikilizeni hapa, Wakristo na Waislamu, sikilizeni haya maneno. Israilu aliyoumbwa na Mungu kwa siku anakutembelea mara ngapi? Ona mjibu?
Mara tano.
Sasa anasema mimi nawajua watu kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Mfano, wewe inawezekana baba yako yuko Mwanza, una wiki hujawasiliana naye. Israeli mpaka kufika saizi saa 10 kwako kashakuja mara 4, bado mara moja akatoa kulala. Akaambia mimi nawajua vizuri kuliko unavyowajua wewe. Akatoa mfano, mimi nikiitizama sura ya mtu tu kwa siku mara 5 naitizama, najua huyu leo katukana mitusi ya nguoni mara 10. Lile jina ninaandika kwenye kitabu, andikeni mtu wa motoni. Yeye anajua. Alafu akikutizama usoni anajua huyu leo kaswali mara ya 3, moja kanyamaza yuko kwenye mpira, andika. Na yeye anajua. Kwa hiyo mimi mijitu mibaya naijua na nitawaua vibaya, na watu wema nawajua nitawaua kiwema. Wewe Muhammad usipate tabu, niachie mimi. Swali ya Mtume Rasulullah akapumzika. Na maneno haya tumalize, muda umekwisha sana. Ndugu zanguni, kufa kupo. Kufa.